Tunaweza tukasema ni habari njema kwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa pamoja na mashabiki pamoja na viongozi wa timu hiyo ambao mara nyingi wao wanapenda kushangilia timu yao. Na stori hii inakuja mara baada ya kurejea kwa mchezaji wao ambaye ni kiungo, wanamtegemea kwa kiasi kikubwa mchezaji huyu ambaye ni raia wa Uganda ambaye tunamfahamu Khalid Aucho. Mchezaji huyu aliweza kufungiwa na kamati ya nidhamu ya TFF kutokana na utovu wa nidhamu ambao aliweza kuufanya kipindi cha nyuma kwenye mechi ya EF. Sasa tayari adhabu ya mchezaji huyo imeweza kutamatika mara baada ya juzi klabu ya Yanga kuweza kucheza mchezo wao wa FA, na ndipo adhabu ya mchezaji huyo Khalid Aucho iliweza kuisha rasmi na kuwa huru kuweza kutumikia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Na kesho mnamo majira ya saa 1 usiku kwenye uwanja wa Kagera Bukoba huko mchezaji huyo anatarajiwa kuwepo, na hivi leo ameonekana akifanya mazoezi pamoja na wenzake kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo ambao klabu ya Yanga wataenda kucheza dhidi ya Kagera Sugar. Na mechi za Kagera Sugar na Yanga mara nyingi tunazijua ambavyo huwa zinakuwa ni ngumu kwa kiasi fulani, lakini tunaamini labda huenda klabu ya Yanga kutumia uzoefu wao huenda wakaibuka na ushindi kwenye mechi hii ambayo klabu ya Yanga wataenda kucheza. Na mchezo huu ni muhimu sana kwa upande wa klabu ya Yanga sababu wanahitaji kujihakikishia kwa wanarudi kileleni, kwa sababu kwa hivi sasa Azam ndio waliopo kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC Premier League mara baada ya kutangulia kucheza michezo mingi. Kwa endapo Yanga watashinda, wataenda kurudi kwenye nafasi yao ambayo ni nzuri kabisa ambayo itaendelea kuwapa hamasa mashabiki wa klabu ya Yanga. Na wana Yanga wenyewe wanajua umuhimu wa mchezaji huyu Khalid Aucho pamoja na kuwepo kwa kikosi kipana kwa klabu ya Yanga, lakini umuhimu wa Aucho kwenye kikosi chao huwa ni muhimu mkubwa, na anapokosekana mara nyingi huwa tunaona kuna pengo ambalo huwa inatokea kwenye kikosi hicho, kwa sababu kwa baadhi ya wachezaji ambao wapo kuwa hawatimizi mahitaji kama vile ambavyo Khalid Aucho anavyokuwa akitimiza anapokuwa uwanjani. Na tunazungumzia wachezaji kama Mauya pamoja na Gerard Jonas Mkude, ni wachezaji ambao wanategemewa sana na klabu ya Yanga, lakini huwa hawatimizi majukumu yao ndani ya kikosi hicho, na nafasi hiyo inasababisha watu wengi kumkumbuka mchezaji huyu ambaye ni Khalid Aucho. Na siku ya kesho tunajua klabu ya Yanga kuna baadhi ya wachezaji watakosa muhimu. Kwa kurejea kwake kuna kitu ambacho atakiongeza. Kwa mfuatiliaji wetu wa Sport Arena, the home of sport, sisi tunakuomba tu endelea kusubscribe channel yetu. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri nchini Tanzania pamoja na nchi nyingine. Kwa kikubwa usisahau kusubscribe, pia usisahau kulike na kucomment kwenye content zetu ambazo tunakuwa tunazipost. Sisi Sport Arena tunasema the home of sport in Tanzania. Kwa kikubwa tu ndio mfuatiliaji, ndio hivyo. Pia usisahau kuweka notification mfuatiliaji wetu, utakuwa wa kwanza kuweza kupata habari zetu punde tutakapokuwa tumezichapisha kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukupa habari hizo za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri nchini Tanzania.